Jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina mi naitwa Joshua Odhiambo Molo, kwa jina ya siasa naitwa Fiber Oda Lego. Yeah.
Na tumai kwamba basi Fiber unamjua ndani ya Afanick TV, si mgeni, si mara ya kwanza amekuwa katika Afanick TV. Leo basi anataka kuongelelea ubomoaji wenye ambao unaoendelea katika taifa la Kenya, sana sana katika eneo la Nairobi. Je, mheshimiwa, kama wewe kiongozi katika taifa hili la Kenya, kuna ubomoaji ambao unaoendelea katika taifa la Kenya. Je, hiyo amri ilitoka wapi?
Hiyo mambo ya ubomoaji ilitoka katika Mheshimiwa President Dr. William Samoei Ruto. Sababu unajua amechukua hii ubomoaji kama biashara, sababu alienda pale Kiamaiko akaambia watu wa Kiamaiko atawapatia 10,000 10,000 kila mmoja, naye wahame. Badala ya tena akarudi akasema ya kwamba atakuja tena ajenge nyumba mahali pale maji ilikuwa. Sasa namuuliza ya kwamba kama ni biashara ama ni kuokoa wananchi.
Mheshimiwa, ngoja kidogo. Umesema kwamba aliwaahidi kwamba atawapatia shilingi 10,000 kila mmoja awahame pale kwa sababu ilikuwa mto.
Yes.
Baadaye amesema kwamba anataka kujenga nyumba katika eneo hilo hilo, ama ni mahali ingine tofauti na hapo mahali aliwaambia kwamba atawahamisha.
Hapana, aliahidi ya kwamba akishabomoa hayo manyumba atarudi tena ajenge affordable houses mahali pale. Sasa ndio maana nauliza, ni biashara anafanya na wananchi ama ni uongozi anaongoza wananchi? Sababu kama sio biashara anafanya na wananchi, tukiangalia eneo la Runda, hata maji iliingia kwa nyumba ya matajiri mahali pale. Tukaona maji pia iliingia sehemu za Syokimau na maji iliingia hata huko sehemu za Kariobangi huko chini mahali kuna watu wanayo fedha, lakini unaona wale wajiwezi ndio unaona anakuja anabomolea. Ameingia kwa eneo ya slums, aliingia Soweto akabomolea watu, ameingia Kiamaiko akabomolea watu, amekuja sehemu za Huruma akabomolea watu. Saa hizi amekuja sehemu za Chokaa, anabomolea watoto, wajane, anabomolea yatima, hakuna mahali pa kuenda. Hata mavitabu za watoto hazipatikani mahali pale. Hata huyu mtu kumuondoa hata hapa ajui mahali ataenda. Sasa nauliza Bwana Ruto, na ni biashara unafanya na wananchi ama ni uongozi unafanya na wananchi? Sababu Yesu vile alikuja, alikuja ili aokoe wananchi, na kiongozi anatoa maisha yake sababu ya wananchi. Na huyu tunaona wewe ulikuja na ngozi ya kondoo, tukadhani wewe ni kondoo, lakini kumbe wewe ni fisi. Unakulia watu wako. Hata juzi umeenda Amerika, umerudi na pesa mingi. Hizo pesa hatujaambiwa itafanya nini, na wewe unazidi kubomolea wananchi, unazidi kubomolea mama mboga, unazidi kubomolea bodaboda, sababu mtu wa bodaboda ndio unaweza mpata pale kwa mto, mama mboga ndio unaweza mpata pale kwa mto, ama asla ule jiwezi ndio utampata mahali pale. Ukishamuua, hii familia yake wataenda wapi? Sababu kuna wengi watajinyonga, kuna wengi wanashindwa waende wapi. Bwana Ruto, hebu angalia hii maneno.
Ukiangalia basi kuna baadhi ya watu wenye ambao nasikia kule Kayole Matopeni pale, basi kuna baadhi ya watu wenye ambao wameweza kugonjeka kwa sababu walishtuka kuwa vile nyumba zao zilianza kubomolewa. Je, watu kama hao kuna chochote ambacho serikali imewalipa ama ni hiyo shilingi 10,000?
Hata hiyo 10,000 watu hawajapewa, sababu unapata ule mtu anachukua hiyo 10,000 hata hana nyumba mahali pale, sababu ni biashara iko bianani katikati yao. Wanaenda wanatengeneza hiyo mambo na administrations, chiefs na senior chiefs wanakuja hilo pesa, sababu wanasema andika jina lako hapa ili upewe hii jambo, upewe pesa. Lakini unapata ule mtu mwenyewe alibomolewa, hakuna pesa yoyote amepewa na hakuna mahali analala. Unampata tu, wengine wanalala nje na baridi, wengine watoto wao wanagonjeka kwa mamalusi. Sasa unashindwa, hii government ni government ya madevoshi pass ama hii government na watu wa Kristo? Sababu anasema mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo namna gani? Na Mkristo nafaa chunge Mkristo mwenzake. Wewe tunasema wewe unatumika na ufalme wa giza ili uwakandamize watu wa Kenya.
Na je, mheshimiwa, kama nyinyi wanaazimio mumefanya nini ili kuhakikisha kwamba wale supporters wenyu wako mbaya sana?
Unajua rafiki yangu, wacha nikuelezee jambo ile hatuelewi hata sisi kama wana Azimio. Sababu Bwana William Ruto anaona mbali sana. Alichukua baba Raila Amolo Odinga akamweka mfukoni, sababu anamwambia ya kwamba ninakupeleka kwa kazi ya AU.
Sasa baba pia anaogopa asimpinge. Unajua hata Kalonzo akiongea, Kalonzo ana nguvu. Unajua kuna debe, unaweza piga debe ipige kelele, lakini ndani yake haina kitu. Kalonzo hana chochote, ndani yake ni debe na debe hupiga kelele. Na
Mheshimiwa, si mlisema kwamba Kalonzo ndiye atakuwa anagombea urais katika chama cha Azimio ama ni maneno ya watu tu?
hata si mara ya kwanza Kalonzo kuambiwa atagombea, na haijulikani kama atagombea. Na hata Kalonzo mwenyewe hatujui kama ako tayari kugombea hii kiti, sababu hii kiti inataka mtu mjasiri, haitaki muoga. Sababu kuna hii jina ilikuja sababu ya watermelon. Ilikuja sababu gani? Sababu ni mtu hajajiamulia mwenyewe, hajajiamini kwake mwenyewe. Lazima ujiamini na ukubali kukufa kwa ajili ya wananchi, ndio unaweza ongoza nchi hii.
Kwa hivyo bado Mheshimiwa Kalonzo bado ni mchanga katika siasa.
Kalonzo ni mchanga katika siasa, sababu huyo ni mtu anategemea tu awachiwe. Ukitaka kuwa kiongozi lazima uende hiyo kitu, uende kwa msituni, uende utafute kama ni nyama, urudi na nyama katika boma, si kupewa. Ukipewa wewe sio kiongozi bado hawezi na wezani na William Ruto. William Ruto ameamua kama ni mbaya ni mbaya. Anasema mambo ni matatu, na tumeiona juzi, tunaona vile anafanya hizo mambo matatu hayo, ndio watu wanaogopa kwenda mbinguni, ama watu wanaogopa kwenda jela, ama watu wanaogopa kurudi nyumbani. Ndio maana unaona watu, hakuna mtu wa kusimama na yeye wa kumpinga.
Kwa hivyo kufikia sasa hakuna yeyote yule mwenye ambaye anaweza pinga Mheshimiwa Ruto. Ukiangalia basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati ambapo aliambiwa kwamba ataenda kuwa chairman wa AU, basi Mheshimiwa Ruto alihakikisha kwamba amemkutanisha na marais wengi katika taifa la Kenya. Ukiangalia kule Uganda, nchi mingi zaidi zimeweza kupongeza Mheshimiwa Raila akaweze kuwa pale. Kwa hivyo hakuna sauti katika taifa la Kenya hivi sasa.
Saa hizi katika taifa la Kenya hakuna, labda tugroom Babu Owino, lakini Babu Owino kama tunaweza mpatia nguvu kama wananchi, anaweza simama kama Raila Amolo Odinga, sababu ni kijana tumemuona ameshikwa kwa ajili ya Raila Amolo Odinga, ameenda jela kwa ajili ya Raila Amolo Odinga, lakini mtu anaweza mpatia, sababu Raila pia, unajua sisi kama taifa ya ODM tunaona mtu Orengo kuna wakati alitoa kichwa alirudishwa chini, Anyang' Nyong'o alitoa kichwa akarudishwa chini, lakini tumegundua sisi Babu hatuwezi mpinga, na sisi ndio jeshi la Babu, na kama ni mbaya itakuwa ni mbaya, sababu hatuwezi ona wananchi wakiathirika na si vijana wa nchi tunasimama tunaangalia kwa macho.
Kwa hivyo Babu, kuna wakati ule maandamano ilikuwa katika taifa la Kenya, Babu na vijana wake upande wa Jacaranda, Choka, mahali pale Kariobangi walionekana wakienda maandamano, ili hali huyu jamaa anayejulikana kama vile Oparanya mwenye ambaye wanasema kwamba yeye ndiye angekuwa vizuri wakaweze kuachia kiti hicho akaweze kuendelea kama Raila. Je, kama nyinyi wana Azimio mnakubali na hayo?
Hatuwezi kubali mtu anagojewa kupewa keki. Hatuwezi gojea mtu ikitupwa tear gas anaingia ndani ya gari anaogopa tear gas. Hatuwezi patia mtu anaogopa risasi. Unajua kulinda wananchi lazima ukubali kama Yesu. Yesu alikubali akufe sababu ya wananchi, hakutorokea msalaba, alikubali ili auawe ili watu wapate usaidizi. Na Oparanya hawezi kubali hiyo. Wale ni watu wa Cerelac, wale ni watu hawajawahi lala njaa. Unajua kama hujawahi lala njaa huwezi jua uchungu wa kulala njaa ni nini.
Unakumbuka kuna wakati fulani Mheshimiwa Ruto alisema kwamba amelala njaa, ameenda shule akiwa amekanyaga chini, amefanya mambo yenye ambayo ni ya chini zaidi. Je, unasema kwamba ni kama amesahau ama namna gani?
Sioni kama Baba Ruto alikuwa kiongozi huko nini, alikuwa huko Uasin Gishu alikuwa kiongozi. Hiyo ni uongo tu. Ruto hajawahi lala njaa. Kama angekuwa amelala njaa, angejua mtu amelala njaa anakaa namna gani. Angejua ni mtu amekosa karo ya shule anakaa namna gani. Angejua mtu analala nje anasikia namna gani. Na haya yote kama angekuwa anajua hii, hawezi geuka watu kama vile amegeuka watu. Watu wanalala njaa, watu wanalala nje kwa baridi. Hata wajane wengine wanalala wanazaa nje, kama wanapelekwa Mama Lucy. Kama kuna mama mwingine alizaa hapa nje juzi, sababu hiyo mastuko alizaa kabla masiku yake hajafika.
Huyo mama mwenye ambaye aliweza kujifungua kabla siku zake zimefika, ni mama alikuwa wakati ubomoaji unaendelea ama kabla, wakati madaktari walikuwa wamegoma?
Huyo wakati wa ubomoaji mama alistuka akasema ataenda wapi, sababu bwanake alishakufa, alishaaga, alibaki na watoto wake watatu. Lakini mama akasikia tu nyumba zake zinaenda, inaweka chini.
Usiku hiyo tukastukia tu mama amezaa, na amezaa kama siku ya mtoto haijafika, na huyu mtoto akaaga.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo unasikia basi niko na mheshimiwa ambaye ni Fiber anatupatia majibu yenye ambayo hatukuwa nayo kuhusu ubomoaji huu unaoendelea katika taifa la Kenya. Mheshimiwa, ningependa vile vile basi ukaweze kutuambia wakati ambapo Mheshimiwa Ruto anabomoa hizo area zote zenye ambazo wameweza kutangaza, zingine wamemark, wamefanya nini, wameweka marks zote kila mahali, hizo zinaenda kufanya nini baada ya ubomoaji huo kutamatika rasmi?
Hii ubomoaji wakishabomoa yote, kuna pesa amepewa kutoka ng'ambo ili apande miti mahali pale. Zingine zitapandwa miti, zingine ataweka hizi nyumba zake za affordable houses. Hizo nyumba si za government, ni yeye anatengeneza na wananunua the shares. Kila mtu anapata share zake, anajifanya alinunua, na kumbe analipiwa na government na analipiwa na watu. Sasa hii ni biashara ako
Kwa hivyo affordable houses ni nyumba zenye ambazo zitakuwa faida kwa wenye ambao wako kwa serikali na wale mabwanyenye.
ya hiyo ndio, hao ndio watakuwa na faida hiyo, sababu unaona hata kotini ikisimamisha, unaona anasema ataendelea whether you like it or not, hizo nyumba zitaendelea, zitajengwa. Lakini tunashindwa, hii Kenya tutaenda wapi? Tutaenda wapi hii Kenya? Na hii Kenya baada ya miaka 2 tutavumilia hadi Ruto amalize? Na wananchi wameamua, hawezi vumilia Ruto amalize. Tutaingia barabarani na watu watakufia mahali pale, hata sababu hata kama tutanyamaza tutakufa tu, hata kama hatutaenda maandamano bado tutakufa tu. Heri tukufe katika barabarani kuliko kukufa mahali tuko.
Mheshimiwa, kwa hivyo kuna maandamano yenye ambayo mtafanya hivi karibuni kama wana Azimio?
Maandamano ile tutafanya, tunaongea na Mheshimiwa Babu Owino, sababu hao wabwenyenye wale wako juu katika Azimio ni kudanganya wananchi, wanadanganya sababu hakuna yule ametoa maisha yake ili akufie sababu ya wananchi. Kama Kalonzo anaweza ama Oparanya anaweza ama Joe anaweza, wako na uwezo wa kuita maandamano, hata kesho wako na uwezo, lakini ni kufunga macho ili apige kelele, aitwe katika table, apewe pesa na anyamaze. Unajua unaweza ongea lakini maneno yako haina nguvu.
Haya, bila shaka basi ningependa tukarudi katika upande wa serikali kidogo tu, ambapo nakumbuka kwamba katika taifa la Kenya kumekuwa na malumbano ya siasa kidogo kwa Mheshimiwa Ruto na vile vile huyu anayejulikana kama vile Rigathi Gachagua. Umeona hivi karibuni kuna tofauti kidogo pale, ungesema aje juu yao?
Wacha nikwambie, serikali ni kama karata, na serikali anatumia, unajua anatumia upande huu, upande huu akishatumia anatafuta upande ile ingine ilikuwa na njaa. Sasa Ruto ameona Rigathi Gachagua wale wa Mount Kenya, wale mabwenyenye wa Mount Kenya, Ruto amefungia pipe ya maji ya pesa ifiki kwao. Sasa amedivert, amerudi upande wa Nyanza. Nasikia watu wengine wa Nyanza wanasema ni vizuri Ruto arudi upande huu, sababu Ruto ni Nilot, Jaluo pia ni Nilot. Lakini hiyo ni siasa ya ukabila, hiyo ilipitwa na wakati. Hiyo tunataka kama ni mmoja, kila mmoja kwa ni Baluya, kwa ni kabila gani, anampigia kura sababu anajua uchungu ya wananchi. Na huyo mtu ni mtu mmoja tu, huyu anaitwa Paul Ongili, huyu kijana mdogo, huyu amelala njaa, amesoma na kupitia chang'aa. Huyo tu ndiye anajua siri ya kulala njaa ni nini na siri ya kukosa shule ni nini. Huyo tu.
Kwa hivyo tofauti ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua inatokana na kusema kwamba hawa wengine wote ni manailots. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto na vile vile Wajaluo ni watu ambao wanatoka maeneo moja.
Hiyo ndio tofauti ile iko. Sababu Rigathi alikuwa anajua 2020, 2032 yeye ndiye atakuwa president automatic, Ruto atamwachia. Lakini sioni kama Ruto anaweza muachia. Ruto atawacha uongozi kwa yule mtu hawezi mfuatilia sababu anafanya maovu. Sasa lazima atafute yule mtu anaweza simama na yeye, sababu tunaona anaua watu, tunaona anakula pesa wananchi, tunaona Ruto ni kama devil worshiper, sababu tunaona mauaji iko katika hii nchi kila mahali, unasikia accident hapa, accident hapa, nyumba imeanguka, inakaa kama tunatolewa tunatoa sacrifice kama wana Kenya.
Katika tuseme kama ni karibu mwezi moja umeisha, kulikuwa na jamaa anayejulikana kama vile Benny Hinn, yule mhubiri aliyekuja katika taifa la Kenya, na baada ya yeye kuenda basi kumekuwa na ajali hadi Ogolla akaweza kufariki pale. Baada ya kufariki pale basi kuna baadhi ya watu walisema kwamba Benny Hinn ndiye amekuja na hiyo maneno, Benny Hinn ndiye amefanya hii na hii, na ni kweli ama namna gani?
Hii ni ukweli kabisa. Hii ni ukweli kabisa, sababu Mungu najua si kama Chebukati ahongwe ama sio kama Martha Koome ahongwe ili akupatie uongozi. Ukijaribu kucheza na neno la Mungu, Mungu wenyewe atajidhihirisha mwenyewe, abibitishe ako pamoja na wewe. Sasa ni Mungu anaonyesha mwana wa Kenya kwamba huyo president wenyu anajidanganya, ananiabudu, mimi siko pamoja na yeye. Ndio maana unaona hizi vitu zikifanyika, unaona maajali zikifanyika, sababu tunafanywa, Ruto anarudisha mkono wake kwa wale walipatia uongozi. Wale walipatia Ruto uongozi ni devil worship na mashaitani. Ndio maana tunakufa ovyo ovyo, na tusipomtoa Wakenya hii watamalizika barabarani.
Kwa hivyo Benny Hinn ni mtu mwenye ambaye anaabudu mashetani kulingana na wewe.
Kulingana mimi Benny Hinn, unaona hata Pastor Ezekiel wakati alikuwa naombea Rachel, mtoto wa anaitwa huyu msichana wa Ruto, alijaribu kuwaombea. Unaona watu wengine wakati amefika katika Ezekiel alibidi asukume Ezekiel sababu hakuwa na nguvu, ili aonekane ako na nguvu. Nguvu ya Mungu haifanyi kazi kama hiyo. Nguvu ya Mungu haiangushi watu chini. Nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu, huwezi iona hivyo. Sasa huyu mtu ndiye worshiper ndiye ameleta tatizo nchi hii.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo unasikia mheshimiwa amesema kwamba basi katika taifa la Kenya kuna tofauti mingi tena zaidi. Na je, ni nini tunaweza fanya ili tukaweze kuzika tofauti zetu za kisiasa? Kwa sababu umesema kwamba Mheshimiwa Ruto, Wajaluo vile vile ni wa Nilotes. Ni nini tunaweza fanya ili basi tukaweze kuja pamoja? Kwa sababu Wajaluo wakikuja pamoja na wa Kalenjin, Wakikuyu wanajitenga na kabila ingine. Ni nini inaweza fanyika ili tukaweze kuzika tofauti zetu za siasa katika Kenya hii?
Kitu tunaweza fanya nchi hii, sisi kama wananchi tujue sisi ndio maslahs. Sisi tunaamka asubuhi unaenda kuoshea mtu nguo. Sisi tunaamka asubuhi tukifanya mjengo. Tukujeni pamoja, tusiangalie pesa ile mtu anakupatia. Mtu ananyamaza, ananyamaza, watu wa bodaboda ananyamaza, ikifika mwaka moja anarudi anawapatia shilingi 10,000. Na yeye ameweka pesa mingi kwa mfuko. Sasa hata wakikuja wakati hiyo, tuangalie ni nani anaweza tutoe katika hii mzigo ili Kenya ipone.
Haya, bila shaka basi tuko na mheshimiwa hapa wa jinsi ambavyo amesema kwamba basi wananchi vile vile wakaweze kushikana wakakuwe kitu kimoja, wengine wasikuwe pande ile, vile vile wengine wasikuwe pande ile, ili wakaweze kupeleka Kenya mahali moja hapo mbele. Je, mheshimiwa, nikapenda ukaweze kumalizia basi.
Ningeomba wananchi wa Mihango Ward, najua nimesimama 2013 nikasimama 2017 na Bwana Kados, na mumeona kazi amefanya, hajafanya kazi. Barabara ukiangalia saizi zile alifanya lami, barabara unaweza panda hata mandizi mali pale. Sasa tunataka tusiangalie ukabila, tuangalie huyu mtu anaweza ama hawezi, sababu wananchi ndio wanajua ule mtu anaweza ama hawezi.
Mheshimiwa, kidogo tu umesema kwamba barabara za Mihango ziko kama unaweza panda mandizi na ilikuwa lami hivi vizuri zaidi, mheshimiwa aliweza kuweka. Mbona unasema kwamba iko kama kupandwa mandizi imekuwa mbaya?
Hawakufuata maagizo ya engineers, waliweka tu kazi juu juu ili wakule pesa. Najua ya kwamba hii pesa iliingiza katika mfuko, sababu juzi tu baada ya miaka 2 hakuna barabara, hata angeiacha ikuwe na vumbi. Saa hizi tiles zinaharibika, accidents zinafanyika hapa, pikipiki inaangusha watu sababu ya barabara mbaya. Wameshakula pesa.
Bila shaka basi mheshimiwa amesema kwamba yeye mtakapomchagua basi mtaona matunda yake. Je, kama wewe kiongozi utafanyia nini wananchi wa Mihango?
Mimi wananchi wa Mihango tutaweka makamiti, hao ndio wataamua, hao ndio watasimamia hizi makazi, watakuwa na makampuni zao. Kwa wale wamehitimu, kama ni mjengo watasimama Kwa hayo kazi ya mjengo kama ma engineers. Na hao wananchi wenyewe tutafanya public participation. Hao wenyewe ndio wataamua ni leo tunajenga hii na itagharimu pesa fulani, nao ndio wataamua katika hiyo kamati. Hao ndio watakuwa kwa uongozi, si mimi. Mimi nitakuwa tu macho yao.
Ningependa ukamalizie ukaweze kuambia wananchi wa Mihango kitu kuhusu Babu Owino, vile vile Wakenya ukaweze kuambia wakaweze kujitia moyo kulingana na haya ubomoaji unaoendelea katika taifa la Kenya.
Babu Owino najua anashughulikia mambo ya court order, jinsi alitusaidia wakati wa Kirima, wakati walikuwa wanataka kubomolea watu. Babu alienda akachukua court order, watu wakapata stay order na wakaita documents za wale watu, wakapata Kirima hawana documents. Hata saizi Babu Owino anaenda kutafuta court order ili wanajaji wapatie court order wasimamishe hii ubomoaji, juu wananchi wa kawaida wanaumia. Ndio tunataka wananchi wakitolewa mali hapa waambiwa wataenda wapi, sababu wanaambiwa waende kwa milima. Nairobi hakuna milima watapanda, sababu hizo magorofa ndio wanabomoa. Wananchi wangepanda kwa magorofa, lakini magorofa zinabomolewa. Sasa wananchi wamebaki peke yao, lakini wasikose tumaini, sababu tumaini tunaweka kwa Mheshimiwa Daktari Paul Ongili Babu Owino, huyo ndio future president ya nchi hii ya Kenya.
Haya, bila shaka basi umesikia kwamba amesema kwamba Mheshimiwa Babu Owino ndiye atakuwa kiongozi katika taifa la Kenya baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kumbuke kwamba basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda basi mwaka wa 2026 27 basi atakuwa katika anasimamia kiti cha AU pale, mpenzi mtazamaji, na itakuwa bora zaidi. Nimesikia kwamba kuna baadhi ya wana wengi zaidi wa ODM wanasema kwamba iwapo basi Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi katika eneo lile la AU, basi akaweze kupeleka watu wengi wenye ambao wamekuwa wakisimama na yeye kila mahali katika taifa la Kenya. Je, kama wewe ungependa upelekwe nchi gani? Zambia, wapi? Hebu ambia watazamaji ungependa kwenda nchi gani?
Mimi ningependa niende kwa nchi ya Jakoya, Ethiopia, nikae huko.
Wajackoyah yako pale Ethiopia?
Wajackoyah unajua boma yake kubwa iko Ethiopia, juu amepanda bangi mingi pale.
Oh, ulikuwa unasema Wajackoyah huyu mwenye namba alikuwa anagombea kiti cha urais. Kwa hivyo pia wewe ungependa kwenda kupanda bangi pale ili pesa ikaweze kuwa mingi.
Huyu Jakoya. Ili tupate pesa tupatie na Wachina watengeneze madawa kwa wananchi, sababu dawa mingi zinatoka kwa bangi. Sasa ningependa waniandikie barua mimi niende pale Ethiopia.
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi ndani ya Afanick TV.